Baada ya ongezeko la maandamano yenye vurugu kwa wiki kadhaa, chombo kikuu cha China cha kusimamia masuala ya Hong Kong kinatarajiwa kukutana na waandishi wa habari katika tukio ambalo linaelezwa kuwa ni nadra kutokea, wakilenga kuzungumzia mgogoro uliogubika eneo hilo ambalo ni kitovu cha uchumi wa China, ambako mamia ya waandamanaji walikamatwa mwishoni mwa wiki kutokana na mapambano dhidi ya polisi. Maandamano hayo yalianza kwa waandamanaji kuingia mitaani wakipinga mswada wa sheria unaowataka watuhumiwa wa uhalifu kutoka Hong Kong kupelekwa China bara miezi 2 iliyopita. Hali hiyo imebadilika hivi sasa na kuwa vuguvugu la kudai demokrasia, jambo ambalo ni changamoto kubwa zaidi kwa utawala wa China tangu Hong Kong iliyokuwa koloni la Uingereza kurejeshwa kwenye utawala wa China mwaka 1997. Wakati China ikiwa imeendelea kutoa matamko ya kulaani maandamano hayo kwa wiki 2 zilizopita, hali hiyo imebakia kushughulikiwa na utawala wa Hong Kong wenye kuegemea zaidi upande wa China bara. Polisi wamesema waandamanaji walirusha matofali, chupa, mabomu ya kutengeneza majumbani, vimiminika vya sumu na silaha nyingine walizozitumia kuwashambulia polisi zikiwemo pinde za mishale.